Kama upo single mpaka sasa, basi posti picha yako kwenye comment hapa chini tukusaidie kuangalia tatizo liko wapi. Sasa nimekuletea jengo zuri la kisasa lenye mvuto wa aina yake, ambapo kwa maelezo yake ya ziada ni kwamba tumeweza kutengeneza mfumo mzuri wa majengo ya namna hii ili iwe rahisi kuyajenga, lakini pia changamoto ya kuvuja iweze kuondoka kabisa. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala na chumba kimoja ni self, kwa maana ni self kubwa kweli kweli, kwa sababu hapo ndani kuna uwezekano wa kukaa hata vitanda viwili vya 6 kwa 6 na bado mambo mengine yakaweza kukaa humo ndani. Na maanisha ni unyama, basi unyama kweli kweli. Na pia kuna vyumba viwili vya kawaida ambavyo ni single single. Kuna choo na bafu separately. Naposema choo na bafu separately inamaanisha ya kwamba choo kinajitegemea na bafu linajitegemea kwa public. Kwa hiyo mtu atakayeingia chooni hatahitajika tena kumsubiria mtu mwingine ili atoke na yeye aingie, hata kama yeye atakuwa anaingia kwa matumizi mengine labda ya kuoga. Kwa hiyo tumeweza kutenganisha hivyo. Kwa hiyo vyumba vile ambavyo havina choo ndani, basi huduma zote zitaishia kwenye choo na bafu hizo ambapo zimewekwa hapo karibu. Sebule ni kubwa sana. Naposema kubwa sana nafikiri ninaeleweka vizuri sana. Na pia kuna dining, jiko pamoja na store, na hili jengo lina upana wa mita 12 na urefu wa mita 12. Na hapa kwa idadi ya material inaweza kwenda hapa kwa idadi ya tofali za blocks zinaenda jumla ya tofali 3000 za blocks, lakini kama ukitaka kutumia tofali za kuchoma hapa utapeleka tofali 12,000 za kuchoma. Kumbuka hizi ni idadi ya tofali ambazo zinatumika katika ujenzi wa boma peke yake. Sijahusisha tofali zinazotumika kuandaa msingi kwa sababu utategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako. Bati ni 60 za futi 10. Hizi bati haijalishi utatumia bati za namna gani, kikubwa tu vipimo vyake uzingatie kuwa vya futi 10 na mbao zake za kenchi ni 150. Hapa unakuwa umekamilisha jengo lenye muonekano huu ambao unaweza kutazama hapa. Mara nyingi katika video ambayo imeisha nimewambia ya kwamba niliwatajia kiasi ambacho kama utaweza kukifikia unaweza ukatengeneza jengo ambalo at least liwe na hali ya wewe kuweza kuhamia. Lakini kwa majengo ya namna hii hapa hapo huwa ni hidden roof. Mara nyingi hatukushauri kujenga nusu nusu, kwa sababu ukijenga nusu nusu unatengeneza hatari ya jengo kuharibika, kwa maana ya kwamba ubora wa majengo ya namna hii ni majengo ambayo yanatakiwa yajengwe moja kwa moja ili kila kitu kiwe katika ubora sawa na kitu kingine, isije ikatokea upande wa juu ukawa ni dhaifu kuliko upande wa chini, kwa sababu umejengwa na mafundi tofauti, ikapelekea jengo kuweza kuvuja kirahisi. Hili jengo limeweza kutengenezewa namna ya kuvuna maji moja kwa moja upande wa nyuma. Hii inapunguza zaidi hatari ya jengo kuvuja, hasa kwa majengo ya namna hii ambayo ni hidden roof. Majengo ya hidden roof mengi yamekuwa yanakutana na kasumba au yanakutana na changamoto ya kuvuja, kwa sababu mengi huwa yanatengenezewa mikondo ya juu ya bati, kiasi kwamba utalazimika kutengeneza mkondo either wa zege, na utakapokuwa umetengeneza mkondo juu ya bati, kitu ambacho kinafanya jengo kuvuja ni pale ambapo maji yatatafuta upenyo wa kushuka chini. Sasa inategemea na utakuwa umeelekeza maji yashuke vipi. Kama utakuwa umeelekeza kupitia down pipes au mabomba ya maji ambayo yanashusha maji moja kwa moja kwenda chini, ina maana wakati ambapo maji yanatafuta eneo lilipo bomba, ni rahisi sana maji hayo kutengeneza nyufa katika huo mfereji uliotengeneza huko juu. Unaweza kujaribu kufikiria kwamba maji yanaweza kubomoa daraja ambalo linatengenezwa kwa zege iliyo serious. Je, yatashindwa kubomoa kitu ulichokitengeneza kwa simenti hiyo ya kuungaunga ambayo umeweza kuweka juu huko? Basi ninakushauri sana, kama utataka kutengeneza nyumba za namna hii hapa na unazipenda, basi tumia mfumo huu. Ni mfumo mzuri, lakini pia hautakutumia gharama sana kutengeneza mikondo juu, bali maji yataenda nyuma moja kwa moja na utaweza kuyavuna kirahisi sana na bila hata kupata changamoto za ubora wa jengo kupungua. Karibuni sana.